Ila kinachonishtua kwa Simba ni kitu hiki kimoja. Mchezo wa nusu fainali ya kwanza umecheza pale Amani Complex. Baada ya hapo taarifa unayo tarehe 14 kabisa kwamba uwanja hautatumika. Ingawa nadhani tarehe 13 au tarehe 12 ndio walianza kutangaza viingilio. Lakini before wangeweza kufanya follow up kwanza CAF. Yaani mnazungumza vipi kuhusu uwanja? Maana mechi ya kwanza hatukucheza pale ya nusu finali, mechi ya finali vipi? Sasa mimi kinachonishtua ni lile swala la kuanza kuuza tiketi kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambalo bado hawana uhakika wa kucheza pale. Kilichokuja kunimaliza, taarifa imeshatoka, si ndio? Imeshaonekana kabisa kwamba uwanja ule unaweza usitumike, si ndio? Bado unaendelea kuona sold out, sijui VIPB sold out.
VIPB sold out tayari.
Na unaendelea kuwa kuna sehemu Simba kwenye chapisho lao wameandika endelea kununua tiketi.
Kununua tiketi.
Endelea kununua tiketi kwa namna vipi wakati Simba wewe huyo huyo umesema kwamba taarifa utazitoa baada ya nini? Baada ya mchezo wa kwanza. It means una uhakika. Hata Ahmed alivyozungumza anakuonesha, angekuwa anaweka angesema bwana mchezo unachezwa hapa. Okay, imetokea nyie labda mnaamini mtaenda muongee na CAF, muongee na CAF, muongee na CAF. Wameweka ndita kwamba hapana, sisi uwanja mpaka sasa hivi haujaturidhisha, inabidi muende kucheza mtakapoamua nyinyi, ambapo sasa ndo labda Amani Complex wameshanunua watu 22,000. Uwanja wa Amani Complex unabeba watu 15,000. What will you do? Ndio eneo pekee ambalo linanipa question mark why Simba wamekwenda na approach hii.